Habari, karibu tena kwenye channel yetu ya Medikea. Leo tujibu maswali yenu mnayotuuliza sana kwenye sehemu yetu hapa ya maoni. Tujibu maswali haya. Ni maswali yanayotoka kwenu kwenye video zetu mbalimbali, nitajibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza ni kwenye video yetu ya kukojoa mara kwa mara na sababu zake. Kwa swali hili linasema, kiukweli mimi sinywi maji mara kwa mara na hii hutokana na kuhofia kukojoa, lakini sio suluhisho, maana nakojoa sana hadi nachoka. Na hii nitoka nianze kuzaa ndio nimekuwa hivi, sijui hata nini shida. Kwa kuna mabadiliko yanatokea wakati mwanamke ameshika ujauzito au mara pale anapojifungua. Mabadiliko haya ni pamoja na kujisikia haja ya kwenda kukojoa au haja ndogo mara kwa mara. Yaani kwa sababu ya ujauzito hilo mnaweza kuwa mna apply pressure kwenye kibofu, unaweka kama shinikizo kwenye kibofu ambayo inamfanya inampa mwanamke mjamzito hisia za kwenda kukojoa au kukojoa mara kwa mara. Hali hii baada ya kujifungua inaweza ikaendelea, ila inapoenda baada ya miezi 3 ni vyema ukaonana na daktari. Matibabu yake ni pamoja na mazoezi ya vibofu tunaita bladder training, baadhi ya dawa ambazo zinaweza kukusaidia baada tushaona kwamba kuna bladder training haijakusaidia au hata mabadiliko ya mtindo wa kimaisha ikiwapo mabadiliko ya unywaji wa maji bado hayajasaidia, basi hapo unaweza kufika kwenye matibabu ya dawa. Kwa hiyo kama hii hali imeendelea hata kama umetoka kujifungua na baada ya miezi 3 bado inaendelea, basi ni vyema kuonana na daktari kwa ajili ya matibabu hayo hapo nimekueleza. Video yetu ya pili tulikuwa tuna video ambayo tunaongelea kuhusu uchafu wa njano ukeni, sababu, matibabu na nini cha kufanya. Na swali moja ambalo lilikuwa liko pale kurejelea ni je, PID inatibika? PID kama ambavyo tuliongelea kwenye hiyo video ni ugonjwa ambao na kirefu chake kwa lugha ya kitaalamu inaitwa pelvic inflammatory disease. Na mara nyingi ugonjwa huu unaweza ukatokana na baadhi ya infection za kwenye mfumo wa uzazi au nikimaanisha maambukizi kwenye mfumo wa uzazi ikiwamo hata maambukizi au magonjwa ya zinaa. Kwa ugonjwa huu au unatibika, na ni vyema ukatibika mapema au ukabainika mapema ili kuepusha hatari au madhara yatokanayo na ugonjwa ikiwemo kuugua au kushindwa kushika ujauzito, kwa sababu hali hii isipotibika inaweza kusababisha hata ujauzito kuharibika. Video yetu nyingine ambayo tulikuwa tunaongelea kwa sababu za maumivu wakati na baada ya tendo la ndoa. Swali lilikuwa linauliza hivi, pale unapofanya tendo la ndoa na unahisi maumivu na kuto kukojoa nisaidie jamani. Kwa hiyo maumivu ambayo yanatokana wakati wa tendo la ndoa yanaweza kaashiria vitu vingi. Inaweza kaashiria labda kuna upungufu wa unyevunyevu au tunaita kwa lugha ya kitaalamu lubrication kwa njia ya uke. Inaweza pia ikaashiria tunaita vaginismus kwa jina la kitaalamu, ni kwamba inakuwa haitulii, inakuwa kama inakaza, inaweza kusababisha hiyo maumivu. Lakini pia hata kwa lugha ya kitaalamu au kwa lugha inayofahamika mtaani fibroids, yani uvimbe ndani ya tumbo la uzazi, inaweza kusababisha hiyo, pamoja na magonjwa mengine endometriosis, hata PID ambayo nimetoka kuizungumzia. Kwa hiyo ni vema mtu anapokuwa na maumivu haya uje uonane nasi tuweze kubaini ni hali gani uweze kupata tiba stahiki. Kwa hiyo kama inatokea mtu anashindwa kabisa kukojoa na ni hali hiyo endelevu hata kwenye siku za kawaida ambao hata hajakutana na mwenzake bado anashindwa kukojoa, basi hiyo ni hali ambayo inahitaji daktari haraka sana ili tuweze kubaini shida ni ipi. Video yetu nyingine tulikuwa tunaangalia jinsi ya kupima maambukizi ya VVU kwa virusi vya ukimwi na kipimo chake hata ukiwa nyumbani peke yako, namna kufanya hiyo. Swali moja hapo nilikuwa najiuliza ni je, dokta, vipi kama ukipima hivi HIV na baada ya dakika 15 au 20 ukawa negative, lakini baada ya masaa 5 kikachora mistari miwili na unakuwa na maambukizi ya VVU? Je, anauliza, je, unakuwa na maambukizi ya VVU? Kwa kawaida kile kipimo cha kufanya nyumbani inabidi kionyeshe mstari mmoja ili uweze kubaini kwamba wewe hauna maambukizi ya VVU, yani negative. Kwa hiyo kipimo kinapokuonyesha majibu yasiyoeleweka, yasiyoweza kutofahamisha, kutubainisha kama una maambukizi au la, basi ni vyema kipimo hicho kikarudiwa. Tuna vipimo kadhaa ambao unaweza kufanya kipimo cha uthibitisho, tunaita confirmatory test kwa lugha ya kitaalamu, lakini bado kipimo cha uthibitisho kinapokuwa nacho hakitupi majibu ya kuthibitisha au ya uhakika, basi ni vyema ukarudia kipimo hicho cha maambukizi ya VVU baada ya siku 14.
Lakini kama unaona umepima leo nyumbani akija kupima majibu, inawezekana hata kulingana na mazingira uliotumia au uliotumia kufanya kipimo yanaweza kama yameathiri majibu, au inawezekana pia hata zile vial labda kama ime expire, imepita wakati wake, lakini ni vyema ukakirudia kipimo ili kuweza kubaini. Haitoshi tu kusema kwamba uko negative, na ni vyema hata baada ya kupima ukajibaini kuwa negative, ukapata ushauri wa ziada kuweza kujikinga na kujiepusha na maambukizi ya VVU. Video yetu nyingine ilikuwa inaongelea kuhusu kutokwa na uchafu mweupe mzito ukeni, sababu na nini cha kufanya. Maswali yalikuwa yafuatayo. Video hii tulipata maswali mengi kidogo, nitajibu baadhi yake. Nasema, dokta, mimi nimetokewa na vigolori pembeni mwa uke, kwa ndani vinawasha, nitumie nini? Kwa hiyo mara nyingi vigolori vya namna hii mara nyingi huwa vinaashiria maambukizi. Mara nyingi inaweza kuwa maambukizi ya magonjwa ya zinaa au maambukizi mengine ya ukeni, lakini mara nyingi huashiria ni ugonjwa wa zinaa. Kwa ni vyema ukaja ukatuweza kubaini ni ugonjwa upi na tuweze kupata tiba stahiki. Swali lingine anasema, samahani dokta, nina hali ya kutoka na uchafu unaoambatana na muwasho, nitumie dawa gani? Kama tulivyosema kwenye video yetu, uchafu unaoambatana na muwasho unaoambatana na harufu huo unaashiria maambukizi, na mara nyingi inaweza kupata maambukizi ya kibakteria ambayo yameambukiza ukeni. Kwa hiyo ili kuweza kubaini hata dawa, unatokea umesikiliza matoleo yetu mengi, ni kwamba ukiwa unatumia tu dawa kienyeji unaweza hiyo hali ukajisikia kwa muda mfupi, lakini ikawa ni hali ya kurejea mara kwa mara na usipate tiba. Kwa hiyo bila kufanya vipimo hivi tukatibu tu blind au ikimaanisha tukatibu bila kufanya uchunguzi au tathmini, inakuwa tunatibu kienyeji, na kwa sababu hiyo unaweza ukajikuta ukawa na hali inayojirudia au hata hiyo hali isipone kabisa. Kwa hiyo ni vyema uje tuonane tufanye vipimo. Swali lingine, Dokta, sorry, mimi nina shida hiyo, ninatokwa na uchafu mzito pia wala siwashwi, pia siku zangu leo miezi 4 sijawahi kuziona, nikienda hospitali naambiwa UTI. Kwa hiyo unapoacha kuona mzunguko wako wa hedhi baada ya siku 90, yani kimaanisha miezi 3, umekosa kuona siku zako za hedhi na hautumii dawa zozote za kuzuia au dawa zozote za uzazi wa mpango au kuzuia mimba, basi ni vema ukaja kuonana na daktari. Utakuwa kuna shida nyingine ambayo haijabainika ambayo tunabidi tuiangalie na tuitibu, kwa sababu sio kawaida kutokuwa na hedhi siku 90 au miezi 3 mfululizo. Hiyo huashiria hali nyingine ambayo inasababisha kukosa hedhi mwezi mmoja. Kunaweza kuambatana labda na mafadhaiko au stress au mazingira fulani, lakini kukosa baada ya siku 90 huwa huashiria kitu kingine sana sana kama mtu baada amekosa hedhi siku 90 na sio mjamzito. Ni vyema kabisa tukafanya uchunguzi. Si inaweza kawa sio tu UTI, ni vyema uje tufanye vipimo. Swali lingine inasema, anatoka na uchafu mwingi mweupe mzito, siumwi, sinuki, niko sawa ama vipi? Kama tulivyosema, uchafu mweupe au uchafu pia ambao unaonekana kama maji ni kawaida ukikuwa na ute wa namna hiyo. Ute usipoambatana na harufu, mwasho, maumivu au hata wekundu eneo hilo au hata na homa, basi unakuwa ni ute wa kawaida. Na ute huo au uchafu huo, tuseme ute huo unabadilika ndani ya mzunguko wa hedhi. Kuna wakati unakuwa ni mwepesi, kuna wakati unakuwa ni mzito kulingana na umekaribia siku ya kupevuka kwa yai au ni siku baada ya kupevuka kwa yai. Huwa uzito au wepesi wa ute huu huwa unabadilika. Kwa hiyo unapokuwa kama ni uchafu mwingi unatoka mweupe mzito kipindi chote cha mzunguko wa hedhi, basi ni vyema tuje tukaangalia ni issue gani. Lakini kama ni huo unabadilika unakuwa mzito unakuwa mwepesi, hiyo ni hali kawaida. Na kama hakuna mwasho, kuna harufu, kuna maumivu, na hata na hakuna hata kuchemka kwa mwili au homa, basi hiyo ninatokwa na uchafu ukeni mweupe mzito, siwashwi wala siumwi, sijui shida ni. Kama nilivyoeleza hilo swali nyuma, swali la nyuma, swali moja yanafanana. Uchafu mweupe nimeelezea vizuri. Kama hauwashwi, haunuki, hautokani na maumivu, kama hauwi mwepesi, kuna wakati kama kwenye mzunguko wako kuna wakati uchafu wako, uchafu wote wa ukeni unakuwa mwepesi au unakuwa mzito. Kama ni mzito kipindi chote cha mzunguko, basi hapo kutakuwa kuna kitu ambacho inabidi uje uonane nasi tuweze kubaini.
Swali lingine ni samahani dokta, huwa mi baada ya kunyoa sehemu za siri huwa natokwa na upele pamoja na muwasho. Je, nitumie dawa gani? Huwa inategemea pia na mbinu yako ya kunyoa sehemu za siri. Ni vyema ukatumia cream rafiki ambazo, au cream kama unatumia cream kwa ajili ya kunywelea sehemu za siri, leo ukatumia cream rafiki ambazo inawezekana cream ikawa inakusababishia mwasho, inawezekana tu namna unavyojinyoa kwa unajisababishia mwasho. Inaweza hata isiwe ni shida kabisa, inawezekana tu ni namna ambavyo unanyoa. Kwa hiyo ni vyema tu ukachunguza namna ambavyo unanyoa. Kama unataka kuwasiliana nasi ukafahamu zaidi kwa namna nzuri ya kunyoa, basi unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia namba hiyo unayoiona ili kuweza kupata ushauri zaidi. Swali lingine ni dokta, mimi natokwa na maziwa meupe lakini siwashwi. Kama nilivyoelezea kwenye maswali, kuna maswali mawili ambayo yanafanana na hili. Uchafu unapokuwa ni mzito kipindi chote cha mzunguko wako wa hedhi, yo wasiliana nasi. Lakini kama unaona unabadilika, ni uchafu mweupe ambao unatoka kwenye ukeni, ni kitu cha kawaida, ni namna ambavyo unajisababisha. Kwa hiyo haya ndio maswali yetu ambayo tumeyajibu kwa leo. Maswali ni mengi na tutakuwa tunaendelea kuyajibu kwenye matoleo yetu yajao. Tunayasoma maswali yenu na tunaona maoni yenu na tutakuwa tunafanya hivyo kuweza kuyajibu ili wote waweze kupata elimu hii. Unaweza kuwasiliana nasi kwenye namba unaiona hapo, au ukitaka kwa video chat au hata kuwasiliana na daktari hata kwa kutumia text, unaweza ukapakua application yetu kwenye App Store au kwenye Google Play Store ili kuweza kuweka miadi yako, hata kuwasiliana na daktari kwa video chat na daktari. Lakini pia unaweza kaja kwenye kliniki yetu ambayo ipo hapa Makumbusho stendi ya mabasi nyuma ya Misumba Hotel. Unaweza ukaja hapa ukaonana nasi ana kwa ana kuweza kupata matibabu stahiki. Karibu sana.